Katika darasa yetu ya jana, miongoni mwa mambo tuliyosoma katika majlisi ya tatu, tulisoma hukumu ya kuthibiti kuingia mwezi wa Ramadhani na kadhalika kutoka kwake. Tukasema ya kwamba kuna hukumu za kisheria takriban mbili katika kuthibitisha mwezi. Hukumu ya kwanza ni ru'yatu hilalihi, kuonekanwa mwezi muandamo, mwezi wake muandamo. Kwa kuingia mwezi wa Ramadhani itatosheleza kuuona mtu mmoja, mtu mmoja tu aliye na sifa ambazo zimetajwa, kwa maana awe baligh, tena mwenye akili timamu, Muislamu anayetegemewa katika kutoa habari, mtu mwaminifu yani. Kadhalika awe na sifa nyingine, awe aona, tena aona vizuri. Akija mtu huyo kwamba nimeuona mwezi, kama ni mwezi wa kuingia Ramadhani, basi itakubalika ushahidi wake mmoja, mtu mmoja utakubalika. Na ushahidi tukasoma baadhi ya hadithi, miongoni mwa hizo ni ile hadithi yule Arabi ambayo baadhi ya wanaochuoni wameitia illa kwa sababu ni mursal. Lakini pia hadithi ya Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhu ambaye aliuona mwezi akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal hadithu sahihu. Na namna ya pili ya kuthibiti mwezi ni kukamilika siku 30. Kama ikiwa watu hawakuona mwezi kwa 29, hesabu ya mwezi wa Shaabani zikikamilika siku 30, basi itakuwa imeingia Ramadhani, kwa sababu katika mwezi wa Hijiria hakuna 31 wala hakuna 28, ima 29 ukishaonekana au kwa kukamilika siku 30. Vyovyote itakavyokuwa, atatosheleza mtu mmoja tu katika mwezi wa kuingia Ramadhani. Ama mwezi wa kutoka, kwa maana kuingia katika mwezi wa fitri, siku ya fitri, mwezi wa Shawwal, lazima ushahidi wa watu wawili, mtu mmoja hatatosheleza. Hili liko sawa. Lakini jambo jingine tulilozungumzia ni kuhusiana na mtu ameuona mwezi yeye kama yeye, mtu mmoja au watu wawili au watatu, kisha akaufikisha kwa wahusika, yani kwa maana watu wenye mamlaka, viongozi wakuu wa dini, akafikisha taarifa ile ikakataliwa, kwa maelezo ya wanawachuoni kwamba atafunga yeye tu au atafungua yeye tu, kwa sababu ana yakini yeye, lakini yeye hana mamlaka ya kutangaza, akaanza kupiga takbira zaidi kwamba mwezi umeingia au mwezi wa Ramadhani umetoka. Kwa nini? Kwa sababu niliuona mimi jana. Hili jambo wanawachuoni wamelizungumzia na tumesoma hapa maelezo ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen, na liko hivyo, nadhani naeleweka. Kwa mtu binafsi hana mamlaka, kwa ni jambo la vitengo maalum ambavyo vyenye mamlaka vya kutangaza mwezi. Sasa wao wakiukataa hawana vigezo, wapata dhambi wao. Nikasema kama jambo la mtu amekamatwa mwizi na ushahidi upo, mwizi hukumu yake kukatwa mkono, utamkata wewe? Aljawabu la. Aya iko, lakini as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma. Lakini nani anayekata? Ni wenye mamlaka. Hawataki, shauri yao, dhambi iko juu yao, si wewe. Mzinifu hajaoa atakiwa apigwe viboko miata jalda. Nani anayepiga viboko? Sio wewe, kwamba njoo hapa nikuchape mboko 100. Kadhalika ikiwa ameshaoa au ameolewa, kupigwa mawe, si wewe. Hivyo hivyo mlevi na wengineo. Hizi ni ahkamu za kisheria zimewekwa kwa wenye mamlaka. Kama wapo watakiwa watekeleze, hawakutekeleza watapata dhambi. Hakuna, basi fanyeni bidii ya da'wa mpaka jambo hili likae sawa, kwa sababu ni mambo yamewekwa kwa watawala. Tumeelewana jamani?
Lakini pia tukalizungumzia, kuna swali liliulizwa hapa, je, mathalan kwa sasa hivi mwezi umetangazwa na serikali nyingine, mfano Saudia na sehemu nyingine, tukasema jambo hili lina kauli moja au kauli ngapi? Tulisemaje? Kuna khilafu, wanawachuoni wamekhtalifiana kuhusu jambo hili, yani kwa maana kwamba mwezi umetangazwa mbali, je, ni mwezi wa Waislamu wote? Khilaf. Na hii khilafu haikuanza mwaka juzi au miaka 30 wala miaka 100, khilafu ya zamani ya salaf rahimahumullahu ta'ala. Kwa ni jambo lina khilafu ya zamani, lakini kwenye miji ambao wana kadhi anayezingatiwa na serikali, iliyokuwa aula kwa wao ni kufuata kauli ya kadhi. Hii ndio sawa na ndivyo wanavyoeleza wanachuoni. Wajua yule mzushi, wajua yule avuta sigara, hiyo shauri yake, sio juu yako tena wewe. Tayib, je, kama katika nchi zetu hizi serikali pamoja na kwamba kuna vitengo na vizingatia, lakini pia kuna baadhi ya taasisi zinazingatiwa kiasi ambacho mpaka baadhi ya viongozi wa serikali inapoingia Idi wao wenyewe wasema kwamba sisi Idi yetu kesho, lakini kuna wenzetu leo. Si wako wasema hivyo, ilipita hiyo jambo lilikuwepo. Je, vipi hawa? Kwa maana hata serikali yenyewe yazingatia Idi ya hao wengine. Ili niligusia nikalisema jana, nikasema kihakika kwa mweko wake linahitaji kuulizwa zaidi kwa maulama, lakini pia kwa sasa kuwaambia watu jamani, turudini sasa, wajua sawa sawa tufuate BAKWATA. Nikasemaje? Fitna yake ni kubwa sana kwamba sasa amuoni tuambie watakuja kidogo kidogo tu. Si pia walituambia maulidi pia yafaa, watakuja kutuambia yafaa. Watupiga kelele mambo ya mwezi sasa. Sasa sisi hatusemi hivi kwa kuogopa wale, kwa sababu jambo tayari lina wasaa, na watu katika mambo kama ambayo yana wasaa watakiwa angalie masalih na mafasid. Nimetanguliza haya kuweka sawa kwa sababu mambo yamerekodiwa. Sidhani kama kuna kitu kilirukwa, kitu kimerekodiwa. Kwa sababu kuna watu wananipigia simu wananiambia bwana, unasikia mbali msimamo siku hizi. Upi? Msimamo upi badilishwa? Nadhani haya niliyozungumza kwa mukhtasari ndio niliyozungumza jana kwa kirefu. Au kuna mahali sasa kuna watu labda kuna watu wengine wananukuu kimakosa. Mambo ya kielimu hayataki jazba, ukanukuu kwa jazba, ukataka kuunga msimamo wao kwa jazba tu au kuwasemea watu. Jambo la dini haliendi namna hiyo, eh? Na ndio maana tukakaa tukasoma. Harakati za nyuma watu huko walikuwa hawataki kusoma, waambiwa tu msimamo huu, msimamo huu, basi leta dalili hana. Alhamdulillah, karibu hapa asilimia zaidi ya 90 watu na vitabu vyao kwamba wasoma wenyewe, amesema hivi, pamesemwa hivi, ushahidi huu, kila mmoja aone. Kwa hiyo hatuko katika zama za jazba, ni zama za hujja na ilmu. Nadhani anayetaka faida atarejea zaidi katika darasa ya jana.